Hiyo ni nini? Hii inaitwaje? Hiyo inaitwaje? Unayotengeneza?
Fixing.
Ya sauti bana. Hiyo inaitwaje?
Fix, fixing.
Inaitwaje?
Fixing unit.
Nini?
Fixing unit.
Ya nini hiyo?
Ni ya LaserJet Pro 400.
Ongeza sauti watu wakusikie.
Ni ya LaserJet Pro 400.
Pro 400 LaserJet ambayo ndio hii hapa. LaserJet Pro 400. Hizi ni mashine za HP LaserJet Pro 400, lakini ni ziko katika mtindo wa series. Kuna Pro 400, 401, 402, 400 plus, lakini pia kuna 400, 400 DN, inategemea na jinsi ambavyo manufacturer yake zilitoka kwa kipindi gani. Lakini hii ambayo ipo mezani sasa hivi, ipo mezani kwetu kiwanda cha mafundi, ni Pro 400 kama ambavyo unaiona Pro 400. Umeona hapa Pro LaserJet Pro 400 na mbele amekuandikia M401 DN. Hizo ni series ambazo zipo, lakini leo hii kwenye meza yetu ya mafundi hapa kuna ndio tuko na mafundi, yes, kutoka kitengo cha mafundi, chumba cha mafundi. Hii ni MairaOnlineTV na kipindi hewani, kipindi ambacho kinadili na office machine maintenance. Tumekuwa na vipindi tofauti tofauti sana, tumeonyesha kazi nyingi nyingi, tumeonyesha kazi za photocopy machine, jinsi ya kutengeneza photocopy, jinsi ya kutengeneza kompyuta, kuweka window, kuweka program mbalimbali. Na hii leo hapa tuko na fixing unit hii hapa ya Pro 400 LaserJet ya, unajua hii ni fixing unit. Kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya hapa ni kubadilisha hii film. Hii ni film paper, na hiyo ni Pro 400 fixing. Mashine hii awali kabisa ilikuwa inatoa kama jinsi ambavyo unaona hapa kwenye picha, image ambayo ilikuwa haiko sawa, ilikuwa inatoa hivi. Kwa hiyo unaweza kukutana na changamoto ya hivi kwa wale mafundi ama wale ambao najua kuna watu wengi sana wako mtaani wanataka kujifunza namna jinsi ya kujiendeleza endeleza wenyewe katika elimu ya ufundi. Ingawaje pale VETA kuna kitengo cha office machine maintenance, unaweza kaenda pale VETA makao makuu pale Dar es Salaam VETA, kuna mwanadada anaitwa Selina, yeye ndio kufunzi haswa wa issue ya maintenance, office machine maintenance. Na hii mashine ilikuwa inatoa kama jinsi ambavyo unaona, na hapa ndio niko na mafundi wangu hapa kutoka katika kitengo hicho cha office machine maintenance, ndio anajaribu kufix hilo tatizo. Na unapokutana na tatizo la namna hii, maana yake ni moja kwa moja kabisa lazima ujue kwanza, moja, huende ikawa film haichomi maandishi, na ndio maana unaona yanakuwa na mabaki mabaki design kama hii. Kwa hiyo kuna mambo mawili, film kutokuchoma, lakini pia film ikiwa imepoteza uwezo wake, imepoteza uwezo wa kuweza kuyanatisha ya maandishi. Lakini pia kitu kingine ambacho natakiwa ukifahamu kuhusiana na HP. HP ziko nyingi, printer za HP ziko nyingi sana, lakini unapoambiwa HP, unapoambiwa tu kuwa ni LaserJet, unapoambiwa kuwa ni HP LaserJet kama ambavyo unaona, unapoambiwa tu kuwa ni HP LaserJet, ni HP LaserJet, jua kabisa kuwa ni iko katika series ya kutumia cartridge yenye poda, yani kwa maana ya kwamba zinatumia cartridge, zinakuwa zinatumia cartridge hizi hapa ambazo zinatumia poda, yani wino wa poda. Hiyo ndio maana halisi ya kutoka kwenye ya kuwa na jina la HP LaserJet. Sasa unaweza kukutana na HP lakini ikawa ni HP DeskJet.
Sasa desk jet manake ni issue ambayo inatumia wino wa maji au inki. HP ink. Kuna HP ink, HP desk jet na HP laser jet. Kwa lazima ujue hizo, na nzuri zaidi ni HP za desk na laser jet, HP ambazo zinakuwa zinatumia wino wa poda kama kawaida. Kwa hapa tumejaribu kufix hiyo, tulichokuwa tunajaribu hapo kufix hapa ni hiyo film, na mafundi wangu tayari washafungua hapa film kama hivi hapa ndio wanaendelea, na hii ndio mashine yetu ambayo imefunguliwa, ndio imefunguliwa hiyo film unit, na unit inatokea upande huu, ndio unit inapotokea hapa kama jinsi ambavyo unaona. Na hapa ndio mafundi wetu wanatupeleka, ndio wanajaribu kuiassemble sasa, kuirudishia katika mazingira yake ya kawaida. Na sisi ngoja tuangalie mwanzo mwisho, tuone kitu gani ambacho kitatokea mpaka tunakuja kufunga hii mashine. Nachotakiwa tu kufanya, kama huja subscribe channel ya Maira Online TV, unaweza ukafanya hivyo, na unaweza ukaturn on notification mbele ya subscribe, notification ambayo ina icon ya kengele, bell icon. Unaweza ukafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload. Actually tunakuaga na mambo mengi mengi sana ambayo tunakuwa tuna upload. Hii yote ni kufikishia tu jamii kile ambacho wanastahili kukifikwa kwa wakati na muda sahihi. Lakini njia pekee ili uweze kupata kile ambacho sisi tunakiupload ni ku turn on notification mbele ya neno subscribe. Kama bado huja subscribe pia unaweza ukafanya hivyo, lakini unaweza uka turn on ile notification ya bell icon ili uwe wa kwanza kupata video kila tunapokuwa tuna upload video mpya. Hii ndio unit yetu. Naona fundi wangu anaonyesha ndio